Kanisa, unanielewa? Uelewa wako ulio nyuma ya maombi unayoomba ndio unaotengeneza nguvu za majibu ya maombi unayoomba. Ukiomba wakati nyuma ya maombi yako kuna doubt, unaweza kumaliza muda mrefu lakini maombi yako yasiwe na impact kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu you are praying with a doubting faith, with a Thomas faith. Imani iliyo ndani yako inapiga sana kelele, unapiga kelele kwa mdomo kwa sababu ndani yako pana masumbuko. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Andika hizi insight alafu utazitumia huko kesho kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neema imeachiliwa na watu hawaioni, wanaona madhaifu yao na taarifa za uongo. Alafu kwenye mabano, kwenye taarifa za uongo ni magonjwa. Kwa kusema hivi, sijapinga taarifa yote inayotembea kwenye vyombo vya habari kwamba ugonjwa uliopo nchini ni wa uongo, hapana. Ila watu wengi wana taarifa zisizo sahihi ambazo hizo taarifa zinawapoozesha. Wametazama sana madhaifu yao kuliko kuangalia kitu kinachoenda kuachiliwa. Watu wengi kanisani leo wamekata tamaa kwa sababu wameangalia madhaifu yao na hawajaangalia ulimwengu wa roho umeachilia kitu cha namna gani. Ninasikia katika ulimwengu wa roho kwamba kuna neema imeachiliwa, na hiyo neema inamtafuta mtu anayeamini, sio aliyekomaa kiroho. Watu wengi waliokomaa hawarekebishiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokomaa hawarekebishiki. Ukijaribu kuwarekebisha wanavunjika kwa sababu wamekomaa. Lakini aliye tayari kukua kiroho anaporekebishwa anafurahi, kwa sababu Biblia inasema yoyote nimpendaye nitamkemea na kumrudi, basi mkawe na bidii na kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kukomaa kiroho, kukubali kukua kiroho. Ukikua kiroho utarekebishika. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hakuna vitu anavyovifanya ambavyo vinahitaji marekebisho. Lazima kuna vitu anavifanya vinahitaji marekebisho. That is why the Holy Spirit will administer to you. He will preach to you. Bwana Yesu asifiwe. He will edify you and he will comfort you. Roho Mtakatifu hawezi kuja kukukemea wakati nafsi yako imeshuka. Roho Mtakatifu anakuja kukukemea kipindi ambacho unaona kila kitu kiko sawa, alafu anakuonyesha ambacho hakipo sawa. Akikuona nafsi yako imeshuka, atakuja kwa njia ya kukujenga. Kwa hiyo kuna watu sasa hizi nafsi zao zimeshuka, lakini madhaifu yao ndiyo yanayowakemea. Wanahisi kwamba ni Mungu anawakemea. Kumbe Mungu wakati huo anajua una udhaifu, lakini hawezi kukemea wakati huo. Wakati huo anakujenga kwanza, na kujenga kwenyewe ndio huku. Nenda kafunge wiki ijayo kwa jina la Yesu. Amina. Jamani, siku nne hizo zinawezekana, si ndio? Jamani, madhabahu ikisema hivi kuna neema imeachiliwa. Kuna vitu vinavyofuata hapa Roho Mtakatifu alivyoniambia ndio vitakavyotupeleka katika kufunga. Jambo la pili ananiambia Mungu anataka kuachilia nguvu ya kujenga. Mungu anataka kuachilia nguvu ya kujenga na kumiliki kwa watakaokuwa waaminifu, kumiliki juu ya ujenzi, kumlilia juu ya ujenzi wa mwili wa Kristo na kanisa la siku za mwisho. Mungu anataka kuachilia nguvu ya kujenga. Watakatifu, Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana asipoulinda mji, aulindaye anakesha bure. Maana yake ujenzi unaanzia katika ulimwengu wa roho. Umesikia wajenzi wengi wanaongea, wanasema kwamba ukitaka kujenga, tunapomaliza jengo kama hili lazima mtu afe. Maana yake wanaongelea kuna sadaka lazima itolewe. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa Mungu, ili uweze kujenga lazima kuwe kuna supernatural force inaachilia building blocks from the spirit. Mambo mengi uliyoyapitia ambayo unadhani Mungu ameyasahau, those were building blocks za kuelekea kule Mungu anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko la ujenzi ambalo ananiambia hapa, akaniambia kawaambie watu wangu wanaotaka kujenga na kumiliki wasimamie andiko fulani. Kila wanapotaka kujenga waniambie, Mungu ulisema tutembee katika njia zilizo haki ili uturithishe mali sisi tunaokucha. Wakinililia kwa andiko hilo na wakiwa waaminifu, nitawapa nguvu ya kujenga. Pokea nguvu ya kujenga kwa jina la Yesu. Nasema pokea nguvu ya kujenga kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kujenga kwa jina la Yesu. Utajenga kwa haraka, tutajenga kwa haraka kwa jina la Yesu. Hiyo neema tunayo. Mungu alitupa, Mungu ametupa na Mungu atatupa tena. Nakwambia tutajenga kama uzi umeguswa na moto kwa jina la Yesu. Mithali sura ya 8.
Naomba ya maandiko hata watoto wako nyumbani wao wanayaimba. Haya maandiko yageuke wimbo. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 21. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu ni bora kuliko dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu ni bora kuliko fedha iliyo safi. Natembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananiambia nenda kawaambie watu wangu, ninataka kujenga kupitia mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufungua vitu. Anasema faida yangu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Faida inatakiwa ianzie kwa Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Your profit, the secret to profit is knowing a certain scripture about profit that God reveals to you. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, unaweza ukasoma neno miezi 6, lakini Mungu akaachilia neno moja likakuvusha maisha yote. Amina. Kwa hiyo unaposoma Biblia, muulize Mungu, neno langu katika ninachokisoma ni lipi? Yaani ninasoma Biblia kwa ujumla, ninalisoma neno lako, lakini nimefundishwa kanisani neno ni kioo. Maana yake ninaangalia lakini sijioni. Ninahitaji kujiona kwenye neno. Endea Mungu atakuletea, labda mjue sana Mungu ili uwe na amani. Utakapolisikia hilo andiko, ujue hilo andiko ndio limebeba amani yako na limebeba ustawi wako. Kwa hiyo ustawi ambao unamtarajia Mungu akupe upo ndani ya lile neno ambalo labda umelipuzia. Wengine ninaongea hivi, unakuja kukumbuka jana Mungu alishakupa neno. Watakatifu, ukikata tamaa kinachokuinua tena ni agano. Ukikata tamaa kinachokurudishia nguvu ni agano. Mungu ana agano gani na wewe? Nikikwambia sasa hizi kwenye karatasi yako niandikie mliagana nini na Mungu, utaniambia nini? Wokovu ni agano, lakini kuna agano binafsi zaidi ya wokovu. Mungu aliagana na wewe kitu gani? Kuna siku nilifundisha kwamba kuna hatua tatu za upako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upako unakuja juu ya mtu pale anapookoka. Huo ni upako wa wokovu unaomuokoa kumtenga na vitu vingine. Alafu kuna upako unakuja kutokana na kuijua ofisi. Yaani kama umeitwa kuwa mtume ama nabii ama mwinjilisti, unakuja upako juu yako kwa ajili ya ile ofisi. Alafu kuna upako wa assignment fulani maalum. Yaani kama umeitwa kwenye deliverance, ukiwa unafundisha mambo ya mahusiano, ule upako haufanyi kazi kwako mpaka siku utakapokuja kugundua, Bwana Yesu apewe sifa, kwamba okay, nimeitwa katika eneo la deliverance. Utakapoanza deliverance, nguvu zinafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Kenneth Hagin. Alifungua kanisa miaka 7. Lilifanikiwa sana. Alikuwa na kanisa kubwa, limejaa waumini, limeendelea na nguvu za Roho Mtakatifu zinazotembea humo ndani sio mchezo. Lakini baada ya miaka 7 Mungu akapata himizo ndani la kuanza kuzunguka. Akaanza kuzunguka, akawa anaenda mikoani, anaenda huko huko Marekani, akawa anaenda majimbo mbalimbali. Mungu akamwambia sasa hivi Kenneth Hagin ndio umeanza huduma. Nikikutumia clip ya Hagin ya kanisani utashangaa. Mungu alikuwa anatembea naye lakini alikuwa bado hajaanza huduma kwa sababu hakuitwa kufungua kanisa. Alipolifunga akaanza huduma ya kuzunguka. Mungu akamsaidia sana na akaandika vitabu. Kuna watu mpo hapa Mungu amewaita kuandika vitabu lakini mpaka leo hamjaandika. Kuna watu mpo hapa Mungu anapiga kelele ndani, anza biashara, anza biashara, lakini ndani yako unasema kila anachowashirikisha watu wanakifanya badala yangu. Mungu hajakwambia shirikisha watu, kakwambia anza biashara. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wangapi wamewahi kufikiria katika followers wako wa Instagram kuna baadhi sio binadamu? Wangapi wamewahi kufikiria kwamba kuna kati ya marafiki zako kuna baadhi sio watu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kufikiria kwamba baadhi ya watu waliokuzunguka sio binadamu? Na ndio maana kuna vitu vyako ukishaviongea, ukishavisema, yani kitendo kwamba una historia ya mtu eti nimezaliwa naye, tumetoka wote Tandahimba. Wewe, Bwana Yesu apewe sifa. Tumetoka wote Tandahimba, tunajuana toka utotoni. Kuna watu wakishajua mambo yako, your things will never prosper. Hebu watakatifu mkajifunze katika funga hizi 4, mambo yako yakawe siri.
Mambo ambayo utayaomba na mambo Mungu atakayoyashusha, those are personal. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ngazi za kwako binafsi. Shida ni kwamba kuna vitu tukivipata, kwa sababu midomo yetu haiwezi kutunza vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia ni nani nimwambie kwa haraka haraka. Wangapi jamani, hata mkijifunza, ukiwa katikati ya kujifunza tu neno, ukipata tu rema unaiweka status. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishusha, hiyo ilikuwa ni mkate wako binafsi, ulikuwa sio mkate wa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rema ilishuka kwa ajili yako peke yako, ukawaambia watu, unataka wakuone wa kiroho, ukawaambia yes, Bwana amesema na mimi muda huu. Kasemaje? Bwana kasema mwezi wa 3 anakwenda kunifungulia duka. Watu wamekuendea kikao. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekuendea kikao. Nachotaka ujue ni kwamba lifting yako kwenye ulimwengu wa roho inategemea usiri. Amina. Kuinuka kwako kiroho kunategemea ni kiasi gani kuna mambo utayafumbata mpaka yatokee, na maadui watakuja kugundua tu jambo limeshatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ili jambo limeshakuwa, litakapomaliza kuwa, litakapomaliza kusimikwa, ndipo watu watajua kwamba biashara hiyo imeanza. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akakurithisha hiyo mali kwa jina la Yesu. Mungu akakupe sawasawa na Mithali 8 mstari wa 17 mpaka 21. Ikawe kwako atakapokuwa anatafuta mtu ambaye atatumia mikono yake kujenga. Watakatifu, Mungu anatafuta nyumba zitakazokuwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Anatafuta nyumba zitakazokuwa madhabahu katika mji wa Dar es Salaam, akaipate nyumba yako kwa jina la Yesu. Nyumba yako ikawe madhabahu anapotafuta kujenga katika Tanzania. Sijui kama mnaamini, lakini very soon tunatakiwa tuwe tunatoka mikoani kwenda kuhubiri. Naamini hilo jamani. Tuwe tunatoka kwenda mikoani, yani wainjilisti kutokea Yada hapa wainuke waje kuniaga, mtumishi, naenda Rukwa, naenda na wadada wenzangu, tunaenda na alfadi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa na Mungu twende Rukwa tukahubiri. Tutapokewa na nani hatujui, lakini tutakodi ukumbi na watu wanakuja. Watu watakuja na utahubiri kwa jina la Yesu. Lakini maandalizi yake sio maombi ya masaa mawili. Hapo umeona amina imekuwa ndogo. Jamani, nasema maandalizi ya kwenda kung'oa watu miogo ya kimataifa sio maombi ya masaa mawili. Kuna watu Mungu ananiambia kabisa, right now you think you are praying but you are joking. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mnadhani mnaomba sasa hizi, hata leo asubuhi ulikuwa kwenye introduction tu. You were just doing introduction. Umeomba toba kweli, umeombea ibada na kweli ibada imekuwa nzuri, lakini it was only an introduction. Niambie nini kinachokuzuia? Mbona simu unaweza kushika masaa 4? Jamani, masaa 4 kwenye simu yanakatika, si ndio? Bando likiwa vizuri, internet ikiwa nzuri, unaangalia magauni. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia mishono. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia na screenshot ya suruali nzuri nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Napita naona wa Nigeria batiki nafanya chwa chwa kama wewe, lakini na calculate muda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mna screenshot hapo sasa hizi. Ungezipata zote hizo ungekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipita unakiangalia afu unasema Bwana atanipa chwa. Bwana atanipa. Masaa 4 yamekatika kwenye simu, lakini masaa 4 hayawezi kukatika unaomba. Kaangalie eneo lako lenye nguvu, ni maombi ama neno. Kuna watu mimi naongea maombi, lakini eneo lao la nguvu ni neno. Jamani, ukiomba ni sawa na umesoma neno, na ukisoma neno ni sawa na umeomba. Kwa hiyo kuna watu nguvu zenu zipo katika kusoma. Kama nguvu ziko katika kusoma, stick na hiyo kusoma. Soma hata masaa 6, kaa katika hayo masaa. The more you read, the more you are building your spiritual capacity. Watakatifu, milango ya kiroho ikifunguliwa, kuna nuru inatoka ambayo ile nuru inategemea nguvu za mwingiaji. Sijui kama hapo nimeeleweka. Jamani, milango ya kiroho inategemea nuru ya mwingiaji. Kuna nuru ikiwa ndogo ndani yako, mlango wa kiroho utakwepo na bado hautaweza kuingia. Kwa hiyo Mungu anachoniambia, milango ya Yada imefunguka, milango ya watakatifu imefunguka, lakini watakatifu wangu nenda kawatie moyo, maana wamechoka. Nenda kawatie moyo, maana kuna watu wengi sana wanatakiwa wawe wanaomba muda huu, lakini muda huu watu wako saizi wanawaza, hivi mimi nimekosea nini? Hivi mimi niliokoka mbona niko nyuma ambao hawajaokoka? Unawaza sana your weaknesses, unawaza sana vitu vilivyoshindikana huko nyuma ulikotoka, mpaka imefika hatua sasa hizi you are not praying, you are lamenting. Even in prayer you are doing lamentation. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good. Watakatifu, ukiwa unakiomba kitu muda mrefu kikiwa kinashindikana, kinatengeneza pattern kwenye ufahamu.
Kwa hiyo unajikuta hata wakati wa kuomba ile pattern inakusumbua. Yaani ni kama password inasumbua kichwa chako, unahisi kwamba una vita na mapepo tu. Unahisi una vita kila uchumi ukishindikana, wewe akili moja kwa moja inaenda kwa pepo. Mimi Mungu ananiambia kwamba kuna vitu vina nguvu vinatakiwa vishuke, vinahitaji vikute nguvu pia chini. Sio kama unaelewa. Hizi siku nne watu wengi watakuwa transformed. Hizi siku nne kuna watu wengi watabadilika hata wanavyowaza. Watakatifu, ili mvinyo mpya ushuke lazima kiriba kibadilike. Lazima ufahamu wa yule anayeshushiwa ubadilike. Labda nikwambie, ndimi za moto zilipokuwa zinashuka juu ya mitume, zilishuka kwa ajili ya deliverance. Mitume walikuwa na tabia za asili. Kwa hiyo kabla Roho Mtakatifu hajashuka, alishusha deliverance. Zile ndimi za moto zilichoma mapepo, zilichoma kushindwa, zilichoma mashindano. Kumbuka mitume walivyokuwa na Yesu, walikuwa wana mashindano. Nani mkubwa kati yetu? Yesu akawaambia aliye mdogo kati yenu. Maana yake alikuwa anajua kabisa nikitaja kwa umri, aliyewazidi umri wote atataka kuwaongoza. Akawaambia atakayenyenyekea wote ndiye atakayekuwa mkuu wa wote. Wakashangaa. Kwa hiyo ndani yao kulikuwa kuna roho za mashindano kama baadhi ya Wakristo. Many Christians, they have a spirit of competition. Bwana Yesu asifiwe. Na Mkristo akiwa na roho ya ushindani anaingiza kwenye ulimwengu wa roho kidogo. Haonyeshi kama anashindana. Mwanangu wao watu wao. Yaani unakuta sema tuache tu. Yaani huyu anaichi lakini wamepata kwa nguvu za giza. Mtakatifu, tutoe ufahamu huko. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zinategemea ufahamu. Ulimwengu wako wa roho unategemea ufahamu. Kuna kitu kinaitwa nata. Kwa unayeandika nata ni kama mvua lakini ni ya kiroho. Nata zinaposhuka zinashuka kwenye ufahamu. Nata ni nini? Is a spiritual information that comes down like a rain to Christians ili kuwavusha. Kwa hiyo Mungu anachonionyesha, wiki mbili zinazokuja zinashuka nata nyingi sana, lakini zitakukuta wapi? Zitakukuta una taarifa gani? Sasa hizi watu wanawaza kuna ugonjwa umeanza kuingia, kuna hichi, kuna hichi. Ile taarifa ya ugonjwa tayari ni ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile taarifa ya ugonjwa tayari ni ugonjwa, kwa sababu kuna watu sasa hizi wameanza kuishi kiugonjwa ugonjwa kwa sababu ya taarifa ya ugonjwa, lakini bado hawajaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka. God is good. Jamani, shetani ana silaha inaitwa hofu ambayo anaitumia kwa nguvu sana. Na Mungu ana silaha inaitwa maarifa ambayo anaitumia sana. Hizo silaha zote zinaweza kuwa kwenye mikono ya muamini, lakini ni nani utampa ili aitumie silaha ni majukumu yako wewe kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi unaowaona ambao wanamcha Mungu pia wana hofu fulani sehemu. Wengi wao pia kuna hofu inawasumbua sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini taarifa sahihi ndiyo inayokufanya ushinde hofu. Watu wengi wana hofu ya kesho zao. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ya kesho yako unaishinda kwa kuwa na taarifa sahihi. We fear life so much because we fear God so little. The fear of God removes all other fears. Kanisa, hii injili inaeleweka. Jambo la tatu, watu wa Mungu wa kweli watathibitika. Kabla Mungu hajabariki, anathibitisha kwanza kanisa na watu wake. Narudia, nasema Mungu alisema na mimi akasema watu wa Mungu wa kweli watathibitika. Kabla Mungu hajabariki, anathibitisha watu wake. Kwa hiyo kuna namna Mungu anaachilia moto juu ya watumishi. Kuna namna Mungu anaachilia vitu juu ya kanisa ili alithibitishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna Mungu anaachilia moto. Ule moto unaposhuka una deal na evil, unashughulika na uovu, unashughulika na tabia za asili, unashughulika na vitu mbalimbali. Moto wa Mungu hauwaki kama moto wa kibinadamu. Moto wa Mungu unaweza kuwaka mwezi mzima, unaweza kuwaka wiki nzima, unaweza kuwaka miezi 6. Huo moto unapita tu juu ya watu. Bwana Yesu apewe sifa, ili kuwathibitisha. Ninaomba Mungu akakuthibitisha na ukavuke salama kwa jina la Yesu. Mungu akanithibitisha na nikavuke salama kwa jina la Yesu. Mungu anapitisha moto wake ili kulithibitisha kanisa.
Isaya 54:14 Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mungu anajua ili mtumishi athibitike, ili Mkristo athibitike, lazima amuondolee spirit of fear. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of fear inawatafuna watu. Roho ya hofu imekufanya umedhani maono ni ndoto, umedhani maono ni mawazo yako. Watu wengi mnaona maono lakini mnadhani ni mawazo yenu. Watu wengi mnaonyeshwa maono yasiyo sahihi kwa sababu ya roho ya hofu. Hofu ikiingia ndani yako, umempa shetani silaha, umempa adui kitu cha kutumia kinyume na wewe kwa sababu umeogopa. Mungu anataka ukaishughulikie hofu kupitia taarifa. Wengi sana tunasoma neno lakini ni wachache sana tunakula neno. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unatakiwa uvuke kutoka kwenye kusoma neno kuingia kwenye kulila. Kulila neno, unajua chochote unachokila kinaingia kwenye mfumo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma neno lakini ni kiasi gani limeaffect mfumo wako wa kiroho? Neno ni ufunuo. Unaposoma neno lazima uanze kupata ufunuo. Nashangaa nikisikia watu wanaombea ibada wiki nzima alafu hawajapata ufunuo. Nakuwa na wasiwasi, tunaombea ibada ama tunaombea kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, ukiombea ibada lazima Mungu alete ufunuo. Mkianza kuombea ibada Mungu ataleta ufunuo. Shida yako haukamilishi kitu kinaitwa communication. Labda unaonyeshwa ndoto, unaambiwa mwambie mtumishi, unasema ninaanzaje? Sema, sema. Bwana Yesu apewe sifa. Labda unaonyeshwa maono, Mungu anataka ukionyeshwa useme, ama akikwambia usiseme, unaacha kusema alafu unaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Waonaji mpo? Kanisa, mbona mmekuwa baridi? Bwana Yesu apewe sifa. Na kama watu wamechoka, Bwana Yesu apewe sifa. Ni hali ya hewa, Bwana Yesu apewe sifa. Ni hali ya hewa ama ni kitu gani? Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akakuonyeshe mambo kwa ajili ya familia yako kwa jina la Yesu. Ukilala usiku Mungu akakuonyeshe, ombea afya ya mama, ombea afya ya baba. Ukaone mapema. Nisikilize, Mungu anapokuonyesha kitu anakuwa ameweka time frame ya muda wako wa kuomba mpaka neema yake ya kujibu itakapokamilika. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anakuonyesha wiki 3 kabla, maana yake ameweka siku 21 za kuliombea. Na hakwambii siku, anachotaka ni utii. Anakwambia kabisa omba, ombea madhabahu ama muombee mama. Unajua ametoa siku 30. Zile siku 30 alizotoa, maana yake kila siku utawajibika kumwombea huyo mama. Kila siku utawajibika kuiombea hiyo biashara. Utakavyoiombea, neema ya kuivusha ipo katika kutii kwako na time frame. Time is important in the realm of the spirit. Kanisa, unanielewa? Mungu alikuwa anaumba afu anasema ikawa mchana ikawa usiku, si ndio? Ikawa asubuhi siku ya kwanza. Mungu anaheshimu sana muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na muda, na majira fulani yakifika Mungu hata kuacha utulie. Bwana Yesu asifiwe. Majira fulani yakifika Mungu hata kuacha utulie. Utaanza kuona kama umepoteza muda, utaanza kuona kama umezeeka, utaanza kuona kama vitu haviendi sawa. Mungu anaachilia hiyo hali ili ukamtafute, sio ujute. Shida ni kwamba wengi tunatumia muda huo kujuta. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Jamani, makanisa ya zamani watu walikuwa wanakuja wanaomba funguo, mchungaji naomba funguo, wanapewa. Amina. Anakuja kanisani anashinda asubuhi mpaka jioni. Wewe labda una kazi au labda hauna. Mtakatifu ambaye una uwezo wa kukaa kanisani ama kukaa uweponi nyumbani, hebu funga hiyo nyumba siku watoto wakiwa shule. Wakati watoto wameondoka, unasema kuanzia watoto walivyoondoka mpaka wanavyorudi, mimi niko hapa natafuta majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi embargo ambazo Mungu ameziweka, zingine ni embargoes Mungu, I mean adui ameziweka ili sisi tu graduate in certain levels. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, mtu ambaye ameumbiwa ukuu vitu vyake havipati kiurahisi. Mtu ambaye ameumbiwa vitu vikubwa mambo yake hayatokei kama watu wanavyodhani. Bwana Yesu apewe sifa. I know my ministry is not any other minister's ministry. So my path will be a different path from another minister. My prayer life, my struggles will be different from another minister because my call is not his call. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na yule mwenye uwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikae uweponi ili kuitengeneza kesho yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wangapi ambao Mungu anawaandaa na sasa hizi kwenye maandalizi yao wenyewe wameshachoka kwenye maandalizi? Kuna watu wamechoka na wako kwenye maandalizi, hawajui kama niko kipindi cha maandalizi ama nimeshafika kipindi cha utekelezaji.
Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nakwambia hivi kwa sababu najua kesho kuna mtu Mungu anataka uwe na 50 hours, I mean 10 hours devotion. 10 hours devotion kivipi? Unakaa kwenye hiyo spot moja. Unaomba, ukimaliza kuomba, Bwana Yesu apewe sifa. Ukimaliza kuomba hautoki hapo. Ukitoka ni labda usafi kidogo, umesafisha hichi umerudi pale. Ama unaacha yote, unakaa chini, tafuta majibu ya maisha yako. Majibu ya maisha yako yanategemea a certain atmosphere ambayo haitengenezwi tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wangapi mnaamini kwamba wewe unaweza kuwa atmosphere? Yaani sio kutengeneza atmosphere, wewe ukawa atmosphere. Wewe ukiwepo sehemu unakuwa uwepo wa Mungu kwenye hilo eneo kiasi cha kwamba mapepo hayawezi kukaa kwenye hilo eneo. You can graduate from creating an atmosphere to being an atmosphere. Yaani unakaa uweponi mpaka Mungu, nikwambie moja ya vigezo kwamba Mungu amekuridhia, anafunua jambo. Amina. Umenielewa mtakatifu? Moja ya kigezo utake kujua kwamba Mungu amekuridhia, anafunua jambo. Ukiona hizi dalili zifuatazo ujue kwamba haupo kwenye mpango wa Mungu, hauoti, haujuti. Bwana Yesu asifiwe. Haujisikii vibaya hali unayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Haupati maonyo kama haya. Kuna watu hawapati hivyo vyote kwa sababu hawako kwenye mpango fulani wa Mungu. God is not ready to use them. Lakini kuna watu nikiongea unasikia kuchomwa, unasikia mbona hapa ananiongelea mimi? Ni kwa sababu bado upo katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwambia kitu cha ajabu ambacho sio kizuri. Siku chache zilizopita nilikuwa ninaomba na Mungu akaniambia jambo ambalo sio zuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia, mtumishi fulani usiendelee kumwombea kwa sababu sitamtumia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizi tabia za kudelay. Una delay kila siku, watu wanakuambia fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Mungu akaniambia fulani sitamtumia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tusifike hatua Mungu akatuzira. Bwana Yesu apewe sifa. Usifike hatua Mungu akasema kwa kiwango chake cha kiburi siwezi kumpa aina fulani ya utajiri. Mungu akaniambia fulani sitamtumia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Because I waited, they kept me waiting. They kept me waiting while my people were perishing. Watu wa Mungu wanaangamia na Mungu ameachilia utayari zaidi ya mara 100. Anasema nenda mtu aendi, nenda mtu aendi, fanya mtu afanye. We are giving God conditions, that is why we cannot do his will. Bwana Yesu apewe sifa. Tunampa Mungu condition kwamba mpaka ufanye 1 2 3. Watakatifu wa Yada tunahurumia miili yetu, ndio maana kuna majibu hatupati. Tunahurumia miili yetu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, hizi siku 4 mtumishi alizozisema mimi nitapata majibu. Hata wakati nafundisha, wewe unanena kwa lugha, unamwambia Mungu, I will get the answers. I will get the answers. Embargoes cannot stop me. Darkness cannot stop me. Poverty cannot stop me. Siwezi kwenda kwenye biashara alafu nafanana na mtu aliyekaa nyumbani. Yeye hajafanya faida na mimi nimefungua kwa hasara. Umekwenda dukani na hakuna kitu kilichopatikana. Umeishia kurudi na hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo hali itaendelea mpaka lini? Watakatifu wataendelea kudhalilika mpaka lini? You must take a step tomorrow. Uchukue hatua. Na afu nikwambie, ukishapanga kuomba kama hivi, katumbo kanaweza kakafanya reaction leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukarudi nyumbani ukasikia fua, wewe usijali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulitangaziwa tatu kavu kanisani, nilikuwa bado mhudumu. Nilizipania zile tatu kavu. Nilizipania. Kuna mtu alikuwa ndo katoka kuokoka, akaniambia, mtumishi Yusto, bwana nimekuona umepanda gari ya kijeshi, humo ndani kuna wanajeshi wanapiga kelele, afu mimi niko na wewe tunaenda sehemu. Nikamwambia si ndio zile tatu kavu nilikwambia? Kwa hiyo tunaenda. Tatu kavu zimefika Alhamisi saa 6 usiku, tumbo linafanya rrrr. Nikaanza kulitii kwa sababu likifanya rrrr na mimi nafanya rrrr, rrrr, rrrr. Nikaanza kuona mwili unaisha maji, nikijiangalia kwenye kioo naona humu kunarudi ndani. Nakuwa dehydrated, maji yanaisha. Nikajikuta naendesha naendesha, nikafika kesho kanisani, kuna mhudumu alikuwa mule kanisani, mwanajeshi, bouncer kweli kweli. Nikamwambia ndugu yangu siwezi kufunga, leo lazima nile. Akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia tumbo linaniuma kaka. Akaniambia hata mimi naendesha hata hapa kanisani. Hata muda huu nimetoka kuendesha. Akaniambia lakini bwana mdogo usijali, tuendelee. Alipomaliza kusema vile yule kaka, tumbo likaacha.
Nikafunga siku 3 vizuri, na kanisani kwetu kwa nafunga 3 tunabeba watu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakidondoka tunawabeba, tunalala pale pale kanisani. Umesikia? Unaweza ukaambiwa kuna kikao cha familia. Jamani, si unajua kuna vikao vyenu vya familia vinamaliza nguvu za kufunga, eh? Unaweza ukafunga ukaambiwa sasa njoo tukae pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua humu ndani kuna mambo tulikuwa tunakuficha, lakini leo tunahitaji tuongee. Mkikaa kwenye kikao unamaliza nguvu za machozi yote. Bwana Yesu apewe sifa. Machozi ya kwenye maombi unayamalizia kwenye kikao. Ukitoka nenda tena kafunge. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia this is prophetic kwa sababu najua kuna watu wakitoka hapa kuna vitu vitatokea ili vikukatishe kufunga. Usikubali, usipostpone. Nenda mwambie Mungu, sisi tunashindwa kung'ang'ana, ndio shida yetu. Tumerelax. Bwana Yesu apewe sifa. Robo tatu ya Tanzania wanaishi kama last born. Sijajua shida ni nini. Yaani tumerelax, kuna vitu havipo sawa, alafu tunaishi kwa sababu kwetu hakuna vita, hakuna vikundi vya uasi, hakuna. Kwa kusema hivi siombei nchi ingie vitani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwambie Mnigeria ama Mkongo afunge. Funga kwanza ndio aina yao ya maisha. Watu watafunga, wataomba, kwa sababu watu hawahurumii mwili. Wanachokihurumia sana ni uhai. Watu waendelee kuwa hai kwa sababu kuna aina ya maisha watu wanaishi. Kilicho cha muhimu kwao ni kuendelea kuwa hai. Ukisema funga, watu wanafunga. Kwa ambao mmebahatika kuishi na Wakongo, wengi wao wanaweza kuwa waongo, lakini ukimkuta wa kweli anakuwaje? Mmekuona mtumishi wa Mkongo wa kweli? A Congolese who is a preacher anafundisha kama sio binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakiamua kujidedicate wanajidedicate kweli. Watu wengi tuliookoka tunajihurumia. Wewe ukienda kazini nini kinakuzuia kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Masaa 12. Leo kina Ahmadini, Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona wanavyofunga? Bwana Yesu asifiwe. Wewe nini kinakushinda kwenda kukaa kupanda mwendo kasi? Bwana Yesu apewe sifa. Kusimama kwenye mwendo kasi masaa mawili umefunga. Utarudi nyumbani utaendelea kukuta vitumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kesho, kubali kufunga, mwambie Mungu kuna miliki natakiwa kuzimiliki. Huu mwaka umeshafika mwezi wa 3. Kuna vitu vilitakiwa viwe vimeshaonekana. Yaani kuna baraka zilitakiwa ziwe zimeshaonekana. I must possess my possessions. I must elevate. Yaani lazima nipande viwango. Mungu akuhadisie ndani ya maombi, akwambie nini hakikupandishi, ama upo kwenye darasa ama upo katika mkwamo. Kuna watu hawajajua kama wako kwenye darasa ama mkwamo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Jambo la nne, Roho Mtakatifu ananiambia vita ya nyoka itakuwa kali kwa baadhi ya watu, na watakaponililia, Biblia inasema, Bwana hapa akaniambia kwenye mabano, waongeze muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia vita ya nyoka itakuwa kali kwa baadhi ya watu, ama imekuwa kali kwa baadhi ya watu, lakini watakaponililia nitafunua na kuangamiza huyo nyoka na watavuka. Labda nikwambie kazi tatu za nyoka kwenye maisha ya mtu. Ya kwanza ni hila, ya pili ni kudhoofisha, ya tatu ni seduction. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hata ukawa kwenye ndoa, lakini kama una vita ya nyoka kwa mfumo wa seduction, atasababisha watu wengi sana wasio sahihi kukutaka kimahusiano. Bwana Yesu asifiwe. That is a spirit of a snake, a spirit of seduction. Roho ya hila ni pale ambapo unasingiziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya nyoka, akikushindwa kwenye maeneo mbalimbali, atatengeneza mashtaka yasiyo sahihi. Kwa hiyo kuna watu mpo hapa ambao shetani anaachilia hila kwenye maeneo ya kazi. Mungu akaniambia waambie waombe, alafu nitaiondoa roho ya hila. Bwana Yesu apewe sifa. False allegation, roho ya hila. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya wewe kuonekana kitu ambacho hujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya seduction, kuletewa waenza wasio sahihi. Jamani, kuna watu sio kama hawapati watu, lakini watu wanaokuja sio wote sio sahihi. Na hata ukiwaangalia na jamani, watu wasio sahihi ni wepesi kutia nia. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia niko tayari kujitambulisha Jumatatu, mahali naleta Jumanne, ndoa ya mahakama Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio sahihi ni wepesi kutangaza nia. Kwa hiyo ukiona watu wa namna hiyo, ni roho inaitwa the spirit of a snake, roho ya hila. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu watavaa pete hata puani, utavaa pete utawaambia jamani, nimeolewa, nimeoa, lakini watu wanakwambia hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. That is a spirit of a snake. Ni roho ambayo inakutafuta ikutoe katika nafasi. Roho Mtakatifu akaniambia waambie watu wangu kwamba ninafunua ili kuokoa, na nikiwaridhiaga watu na wafunulia. Kwa hiyo kuna watu wanaomba, labda mpo hapa mnaomba, mmeshaona nyoka kwenye ndoto, ama umeona nyoka dukani, ama umeona nyoka kanisani, ama umeona nyoka sehemu ambazo ni sehemu yako ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa naomba tukiwa pale Kilonga Wima saa 9 usiku. Niliona nyoka mkubwa ambaye analizidi ile kanisa mara 3 kwa ukubwa, na ana macho ya njano mweusi. Nikaambia huyu nyoka wa hila. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyoka ameitwa kupigana na wewe. Na Roho Mtakatifu akanitajia jina. Kwa ambaye utapitia YouTube ndio nikafundisha somo la Leviathan. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia utamshinda huyu nyoka, na huyo nyoka aliangamia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie ukajue ni wapi shetani ameweka nyoka wa hila kwenye maisha yako. Ni wapi ambapo unatakiwa uepuke marafiki ambao wanataka kujua hatua kwa hatua ya maisha yako ili wapigane nayo. Wajue hatua kwa hatua ili wakuzuie kusonga mbele. Ukamwelewe nyoka. Ufunuo 12, 13 na 14. Na joka lile lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto wa kiume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hadi mahali pake hapo alishwapo kwa nyakati 3 na nusu, mbali na nyoka huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Roho akaniambia kwenye hayo maombi ya siku hizo 4 utaviweka hivyo vitu mbele ya Mungu. Cha kwanza utamwambia neema ulioikusudia inipate, naomba inipate. Baraka uliokusudia inipate. Watakatifu, kuna kitu kinaitwa manifold grace. Manifold, neema yenye michepuo chepuo mingi ambayo itakuneemesha kwa namna nyingi tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Neema iliyobeba neema zingine ndani yake, neema ambayo ni juu ya neema zote. Bwana Yesu asifiwe. Neema ambayo itakufanya vitu vinapokushambulia vianze kwanza kupigana na neema iliyo juu yako, alafu vikukose wewe. Sometimes unaweza ukawa umekusudiwa kuuawa, lakini ukaamka tu na kichwa kinachouma. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema iliyo juu yako ni kubwa, neema inakupigania. Neema yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Jamani, neema inaongezeka. Watakatifu, msione watu wanaoperate na neema kubwa wanajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikwambie, unapofunga na kutoa, neema inaongezeka. Unapofanya matendo ya huruma, unaposaidia watu, neema inaongezeka. Maneno tunayotamkiwa kwamba Mungu akubariki, yani toka umekuja kwenye maisha yangu kuna positive impact. Unapotamkiwa maneno kama hayo, grace inaongezeka. Neema yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Neema yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao watarudi nyumbani watasoma neno alafu wataanza kusikia nyimbo zinapiga moyoni. Ninaongea na watu ambao wataignore ugomvi. Utaignore ugomvi kwa sababu hautaki kupoteza kitu unachokisikia kwa ndani. Mito itakuwa inamiminika ndani. Mwenzako akigombana utakuwa unasikia ndani papa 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 repo shakayanda repa papa papa papa. Unasikia kunena kwa ndani. Ukisikia mabubujiko ya nguvu ndani, unasema ugomvi wa kazi gani? Ni bora ninyamaze niendelee na hichi kitu cha ndani yangu. Utakitunza hicho kitu, mwisho wa siku hiyo mito ita affect mpaka nyumba. Watu unaokaa nao watakuwa affected na mito iliyo ndani yako. Ninatamani watakatifu wote Yadah tugeuke tuwe atmosphere. Yani wewe ukija kwenye ibada mimi nisikie wepesi kwa sababu wewe upo, kwa sababu wewe ukikaa muda wote mimi nafundisha, wewe unatengeneza manukato ya kimbingu, malaika wanashuka pale ulipo, kwa sababu kabla ya kuja ibadani umeomba masaa 8, umeomba masaa 7. You have become an atmosphere. Mbingu zimefunguka kupitia wewe, mbingu zimefunguka kupitia mimi. Ikawe kwetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna waimbaji wanaweza wakaimba holy, watu wakalala. Alafu anaweza kaja muimbaji, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye watu wanamuona hana sauti nzuri, ni wa kawaida sana. Bwana Yesu apewe sifa, ni wa kawaida sana, akasema haleluya. Akisema hivyo ukashangaa uwepo umeshuka. Ni kwa sababu gani? Yule muimbaji mwenyewe ni atmosphere. Naomba waimbaji wangu mkawe atmosphere kwa jina la Yesu. Ninaomba nyinyi wenyewe mkawe atmosphere. Bwana Yesu apewe sifa. Ukichanganyikiwa nyumbani, wakikuvuruga vizuri nyumbani, alafu ukaja ibada unasema mimi bwana, mimi wamenikera sana. Unaweka nywele vizuri cha.
Alafu unakuja unatuambia ule mvurugano wako wa nyumbani ndio unatu affect. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa affected na sauti yako nzuri. Unasikia, the heart of the preacher is more important than the message of the preacher. Bwana Yesu asifiwe. Before I stand here, I make sure my heart is at peace. Niwe na amani ili nikihubiri na wewe uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua hiyo? Mtumishi mwenyewe anambia, si itaendaje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitakachokusaidia sio lile tabasamu sasa nilokuletea. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inaitwa art. Unakuwa artist. Unaambia haleluya. Yes, fungua Biblia yako. Afu kitu ya kidogo. Kudadeki. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuingia moyoni ni kudadeki. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokuingia moyoni ni ile hali ya moyo. Ndio maana I'm telling you the truth. No matter what happens, my heart is in peace. Bwana Yesu asifiwe. Nina amani ili nikikufundisha ukitoka kanisani unakuwa na amani. Kwa hiyo mnaotuimbia hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mtu amekuja na hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasikia kuwaambia kwamba ukifika hakikisha moyo wako kabla hujatoa sauti yako, kwa sababu sauti inaakisi kilicho moyoni. Utafika utaomba, ukiachilia nyimbo watu wanaanza kumuona Mungu. Sisi tunapitia mlango wako. Wewe unaweza ukawa ni backup artist huku nyuma, lakini when you back up you are opening a spiritual portal for us. Unafungua mlango, watu wanasema fulani akianza kuabudu, akishika tenzi ya rohoni, akishika nyimbo, akianza kuabudu, sisi tunamuona Mungu. Dada fulani akiabudu tunamuona Mungu kwa sababu ya content ya moyo. Mimi nikiwa sina amani, mchungaji akisimama, I feel peace because I have peace. Bwana Yesu asifiwe. Ukapewe amani kwa jina la Yesu. Ukapewe amani kwa jina la Yesu. Kama kuna level ya kiroho na kuombea sana, ukaanze kuwaona maadui ndotoni, utafurahi sana. Ukiwaona maadui ndotoni utakuwa unapiga hata usipolenga zinawapata. Nakwambia this recent times Roho Mtakatifu ananionyesha kiumbe kinapita juu ya farasi. Nikiamka nacheka, nakiambia rapa reka yata tatata ka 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 ka. Nakitandika kwa sababu nimekiona. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kama ilivyo kwa kuhani ikawe kwako. Utakapolala usiku wa leo unaambiwa hawa hapa watatu, hawa ndio wanaozuia yale maduka, hawa ndio wanaozuia kile kitu fulani. Rete, ukiamka unamwambia Yesu, kaka kaka tata ya tata tata, ninapiga hiyo spying spirit kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna vitu vinawavaa watu ili vikukere, na usije ukarudi nyuma kwa sababu wamepambana sana sasa hizi kukuchafua. Utaanza kuziona zile spirit na hautawaona wao. Ukilala Mungu atakufunulia. There's a spirit ya ugomvi imemwingia fulani, ili kila unachosema apinge, na akisha kupinga unakosa amani. Utaambia fulani, sibishani na wewe, nimeshaona unanipotezea muda. Utarudi kwenye maombi, utaambia Mungu, yule niliyemuona ndotoni, keke ka ka raka kaka te ka ya taka kaka, ninakisambaratisha, ninakisambaratisha. Mungu uliyeniumba hautani disappoint. Ulisema nitatajirika kijana, nimeshakuwa kijana. Nasubiria wewe utajiri kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu zako kwenye mashariki yangu. Mashariki yatakujibu, yatakwambia tuko tayari, na wewe usilale. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Biblia inasema kesheni na kuomba. Maana yake kuna siku unatakiwa kukesha, kuna siku unatakiwa ukiache kitanda, hata kama kesho unaenda kazini, lakini usiku kucha usilale tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unajua kuna watu wako hapa katikati hawalali, hawaamki, hawapigi kelele, hawakai kimya. Usiku unapita wanafanya Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kulikoni hivyo? Ni bora ukae kwenye tafakari. Ukae kwenye tafakari kwamba hizi cycles nani atazimaliza kwenye familia isipokuwa mimi Mungu aliyenichagua. Hizi cycles za ukawaida, hii trend ya watu kuumwa kila baraka zikikaribia kuja, ni nani atakayemaliza hii trend isipokuwa mimi? Na Mungu atakwambia wewe unayeiwaza ndio utakayemaliza. Watakatifu, katika mambo ya kiroho tumetofautiana dedication. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni Jumapili iliyopita nimekisema hichi kitu hapa madhabahuni, lakini hata nikikirudia sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji alikuwa anasafiri kwenye ndege, na alipokuwa safarini kwenye ile ndege alikuwa amekaa na abiria mwenzake, very serious, very smart. Na yule abiria alikuwa hali.
Kwa hiyo mchungaji akawa anakula chakula kilipoletwa kwenye, kama mnavyojua mliopanda ndege kuna chakula, kuna muda wanaleta chakula. Kilipoletwa chakula akala yeye, akamwambia yule jamaa karibu, jamaa hakula. Lakini walipobadilisha flight akajikuta tena amepanda na abiria yule yule, akamwalika tena chakula. It's a true story. Mchungaji akamuuliza tena jamaa, vipi mbona hauli? Yule jamaa akamwambia niko kwenye mfungo. Kwa hiyo mchungaji akafurahi. Akafurahi akasema, wow, you are fasting, I am also a pastor. We ni muumini ama ni pastor? Akamwambia no, I am a wizard. I am a wizard, nipo katika mfungo kwa sababu kuna kitu kimeachiliwa mbinguni cheupe kinakuja kuipiga dunia. It's a true story na imetokea recent. Ndio maana nawaambia fungeni. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hicho kitu kikishuka, watu waliookoka watabarikiwa wengi. Kwa hiyo tupo katika mfungo wa siku 7, wachawi wakubwa wa dunia kuwasababisha watu wakate tamaa ili wasikipokee. Pastor aliposhuka pale sasa hizi amekonda. Anafunga pastor kwa sababu amegundua even wizards are fasting. Watakatifu, watu wanaokunuia mabaya wananuia wamefunga. Watu wanaopambana na biashara yako wanapambana wamefunga. Wewe unatumia kiti chako, Bwana Yesu asifiwe, kusema sitakufa bali nitaishi. Kuishi unaweza ukaishi na bila pesa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishi mambo yasitokee. There are times that unatakiwa useme nitafunga, I will abstain food until I get my answers. Nitakaa bila kula mpaka nijue hivi ni kweli Mungu anaweza kumchelewesha mtu kiasi hichi ama ninacheleweshwa na adui. Na Mungu atakuonyesha ulimwengu wa roho. Utaona kama mawingu, atakwambia that is your money. Nilishaachilia miaka 3 iliyopita, mbona mimi nimekuamini? I believe that you can handle my money. I believe that you can handle my wealth. Lakini adui yako anataka kutufarakanisha. Nikwambie, moja ya mbinu shetani anazotumia kumpata mtu wa Mungu, cha kwanza kabisa ni kumfarakanisha kwanza na Mungu. Ukishafarakana na Mungu kuna vitu huwezi kuvisikia. Kwa hiyo mara nyingi tunaletewa perception ya kufarakana na Mungu au madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta katikati ya maombi unamlaumu Mungu. Kwa nini tunamlaumu Mungu wakati anayetenda hivyo ni shetani? Tunajua kabisa God is doing all that he can ili sisi tubarikiwe. Lakini when things go wrong, we go straight to God. Mungu, mbona hujatenda? Kwa nini tumwambie shetani mbona umetenda? Shetani, mbona umechelewesha? Lakini wengi wetu tunaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu kunifanyia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii injili yangu inaeleweka? Injili yangu inaeleweka? Naomba tunapofunga hicho kitu kizuri cheupe kishuke juu yetu kwa jina la Yesu. Watakatifu, nikwambie, utaenda kutii sauti, utafunga, utasikia kuna moto umedondoka mgongoni mwako. Na ukitoka hapo utakuta message za ajabu kwenye simu. Wanakuambia mbona tunakutafuta hatukupati? Mbona tulikuwa tunakuulizia sana, ulikuwa umejificha wapi? Ile tenda tunaomba wewe ndio utuletee na wewe ndio utakayepeleka kwa jina la Yesu. Utashangaa kabisa, watakao kusuggest hutawajua. Mungu ikifika wakati wa kukutambulisha anaweza kutumia malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kutumia mtu akaonekana ni mtu lakini ni malaika, akakutaja mbele za watu kwamba this is the right person, you are the right person in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nimekuwa na encounter na watu na wakishaondoka mbele yangu Mungu ananiambia huyo hakuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hakuwa mtu, alikuwa ni malaika wangu. Nashangaa. Nilikwambia Roho Mtakatifu aliniambia nitakupa karama, na kabla hajanipa hiyo karama aliingia mtu darasani, kilikuwa ni kipindi cha hesabu, ananuka kila harufu mbaya unayoijua darasani, na sio kitu cha kawaida. Lecture ya kuongea kitu, nilikuwa mwaka wa pili, lecture ya kuongea kitu, lecture amekaa kule anafundisha, huyo mtu yuko hapa mbele. Roho Mtakatifu akaniambia chukua pesa mpe. Nikachukua hela nzuri sana ambazo ziko mfukoni mwangu nikampa yule mtu, akapokea. Na narudia nakwambia, kila harufu mbaya zimechanganyika, ya haja kubwa na ndogo na damu, amechanganyika kila harufu nayojua, na yuko mbele yangu. Na alipomaliza, alipotaka kutoka akanirudishia ile hela. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia I have given you healing grace kwa sababu umemshika. Nilimshika yule mtu hapa, akaniambia that is an angel. Kitu cha ajabu ni kwamba alienda tena darasa la law akasoma, akakaa kwenye kipindi. Kwa hiyo tulivyofika kwenye maombi jioni, watu wakaniambia kwamba amekuja mtu wa hivi, na mimi nikamwambia alikuja na kwetu. Na ndani nilipata conviction, na mimi nikamwambia na mimi nilipata conviction. Lakini cha mwisho ni mtu asiyeokoka. Wakati kipindi kinaendelea alinitumia message darasani, akaniambia mama yangu mzazi aliniambia watu wa hivyo ni malaika. Ninaomba ukakutane na malaika kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kama ilivyo kwa kuhani itakuwa kwa mtu wake. Na kutokea hapo nataka nikwambie, tulienda chumba cha maombi siku hiyo kama kawaida tukiwa na uchovu. Moto ulishuka mule ndani sio kawaida. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu, kundi likaongezeka, watu wakaokoka na habari ikavuma chuo chote. Bwana Yesu apewe sifa. When you have an encounter you cannot remain the same. Ukipata kukutana na kiumbe cha kiroho, positive au negative, hauwezi kubaki kama ulivyo. Kwanza kitazaa ndani yako imani isiyo ya kawaida. Kwamba okay, Mungu alivyotaka kumfanya Ibrahim kuwa baba wa mataifa yote, alimletea mtu anaitwa Melkizedeki. Biblia inasema hana mwanzo, hana mwisho, hana baba, hana mama. Naye ni mfalme wa nchi inaitwa Salemu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Melkizedeki alipokea fungu la 10 kwa Ibrahim. Mpaka leo tunamsoma Ibrahim baba yetu. Ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo kwamba utapata encounter wiki ijayo kwa jina la Yesu. You will have your encounter. Utashangaa katika kuomba, Mungu anakwambia maomba omba wengine usiwape, huyo usimwache. Utatoa tu hela yako, ukigeuka hayupo, na ndani yako sauti itakwambia it is done. You have entered the covenant of a millionaire. Mungu alikuwa anasaini mamilionea, akamkumbuka mtu fulani ambaye huyo mtu ni wewe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unaamini haya mambo yanawezekana? Kornelio alikuwa anatoa sadaka, alikuwa hataki Kornelio hakuwa anatoa sadaka ili apate kitu. Alikuwa anatoa sadaka afu anaomba. Siku akiwa nyumbani kwake mchana, Biblia inasema malaika akamtokea kwenye maono mchana waziwazi. Akaambia Kornelio, sadaka zako zimekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtume mtu sehemu panaitwa Yafa, kuna mtu anaitwa Simoni. Yani clear address. Malaika amekuja na clear address, anaambia utamkuta mtu anaitwa Simoni, anakaa kwa mtu anaitwa Simoni. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ni watengeneza nyavu, yani huwezi kupotea. Hayo maelekezo huwezi kupotea. Wakafika mpaka pale wakamkuta Petro, na Biblia inasema Petro alivyokuja kuongelesha, wakati anaongea Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Walifunguliwa mlango kwa sadaka za Kornelio. Wewe hujui kwamba unafungua milango kwenye familia yako. Wewe hujui kwamba unafungua milango kwa ndugu zako. Milango ikawafungukia nyumbani kwenu kwa jina la Yesu. Ndugu zako akapate baraka kwa jina la Yesu. Utashangaa ndugu wanainuka, jamaa wanainuka. Kuna watu nyumbani wakishambuliwa na shetani ni rahisi kufa, lakini kwa sababu yako wewe wanapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe unaabudu, wakikukosa wewe wanasema tukapige kadogo kake kana kunywa bado pombe. Wakienda kule pombeni kukapiga, wanakuta kuna ngao ya chuma. Ile ngao ya chuma ni machozi yako. Wakati wewe unaomba, wakati wewe unafunga, mtoto wako anafanikiwa kwenye lile taifa, ndugu zako wanafanikiwa kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna neema Mungu anaiachilia. Na Jumapili ijayo tutakuja hapo, utapaona ni tofauti. Nasema kuna neema Mungu anaiachilia. Utashangaa hiyo siku inakuwa ni ya tofauti. Kuanzia Jumatatu, uzuri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku Mungu aliniambia niende kufunga, nikaenda mbali na makazi yangu, nienda kufunga. Nilipokuwa kule nikaona basi kubwa sana. Afu kuna mtu ana miguu minene, kwa hiyo nikawa naishangaa miguu yake. Nikasema, hey, huyu mtu ana miguu mizuri. Wakati naangalia miguu yake, yule mtu akageuka, nilivyomwangalia ni TB Joshua. Nilivyomuona TB Joshua akanishika upande wangu wa kulia, akanipiga kama kibao. Nilipoamka nikakisikia kile kibao bado kimenata. Bwana Yesu apewe sifa. Nilifunga kama kichaa, niliomba sio kawaida. I am telling you people of God, encounters are real. Biblia inasema to be absent in the physical, it is to be present in the spirit. Sijui kama utanielewa, lakini kwa atakayenielewa itakuwa kwake. Narudia, nasema to be absent in the physical is to be present in the spirit. Kukosekana huku mwilini ndio kupatikana kule rohoni. Sijui kama unaelewa, lakini watu wa Mungu waliokufa katika haki, watu wa Mungu like Prophet TB Joshua, unaweza ukashangaa upo katika maombi, umebandikwa mkono, umekula mwereka, lakini kumbe mtumishi wa Mungu ametumwa kwako, amekuja amekuwekea mkono, ameachilia impartation, na kuanzia hapo ukabadilika ukawa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa katika maombi, akaja Musa na Elia. Unaweza kuwa katika maombi, Elia akaja pale akakwambia, your assignment is bigger than your outlook. Your assignment is bigger than your tears. Wake up, kula kama mimi nilivyokula, endelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ukala chakula kidogo ukasafiria siku 40. Anajua struggle ya kukaa siku 40 kwa chakula cha siku moja, kwa sababu na yeye alishapita hapo. Utakula mara moja, utakaa siku 40 kwa jina la Yesu. Hii injili inaeleweka?
Kuna vitu ukihubiri watu wanasema ye mtumishi kaanza kuleta mambo mapya. Ye mwenyewe katuambia wafu hawawezi kutokea watu na katukataza kwenda makaburini. Leo vipi yeye katokewa na TB Joshua? Bwana Yesu asifiwe. Encounters are real. Mungu anaweza kuchukua sura ya TB Joshua akaja kwako. Yule mtu aliponiwekea mkono kwenye maombi ilikuwa ni siku ya kwanza. Nakumbuka nilifunga nikaomba, ilikuwa sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kupitia jina la Yesu ukapate encounter itakayobadilisha maisha yako. Ukapate encounter. Siri iliyokuwa ndani ya baraka ya Suleimani ni zaidi ya neno aliloambiwa. Ni zaidi ya neno. Kuna siri Mungu akikushushia utakuwa tofauti. Ninaomba kupitia jina la Yesu ikawe kwako. Nasema ikawe kwako. Utaondoka kwenye ibada, kitu hicho kitakuwa kwako. Satan cannot compete with the chosen. Kuna watu wanaitwa the elect. Bwana Yesu asifiwe. The elect. Biblia inasema walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Ukiwa unaomba mwambie Mungu, I am the elect. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Unapojitamkia maneno kama hayo, watakatifu kwa makini na maneno yako. Ukikaa unaambia Mungu, I am the elect. I have been elected for wealth. I have been elected for abundance. I have been elected for glory. Utukufu wa siku za mwisho umechaguliwa kwa juu yangu. Ukijitamkia maneno kama hayo, hata walete kitu gani hautashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamka Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Ninatamka watakaoenda kutii na kufunga. Kama una vidonda vya tumbo ama una dawa, kunywa dawa zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaweza kufunga, ninaomba utumie hata maji ya glucose. Mwambie Mungu, mtumishi amesema siku 4 za utukufu, siku 4 za kupush beyond limits. I will push beyond my limits. Ukiomba, you have to pray until it hurts sometimes. Sijui unajua hicho. Wengi tunaomba vile ambavyo inatosha. Yaani nimeshazoea kuomba lisali moja, kwa hiyo naomba hilo lisali moja. Hapana, kuna siku watakatifu we are pushing until it hurts. Utapushi mpaka maneno yataisha. Mimi nimewahi kunena mpaka lugha zikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki na rika. Sijui lakini nasema rika, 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 rika. Ninakiandaa kitu cha kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie uombe kuliko unavyoombaga. Kuna msemo unasema if you see the unseen, you will do the undone. Bwana Yesu asifiwe. If ukiviona visivyoonekana, utafanya visivyowezekana. Amina. Ni kwa sababu hatujaona visivyoonekana, ndio maana kuna vitu hatuviwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba hii mirathi ikawe juu yangu, ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Naomba mirathi ya Mungu ikawe juu yetu kwa jina la Yesu. Madhabahu ikitamka kitu kinakuja na nguvu. Sijui kwa nini leo nasikia kuziongelea encounter nilizowahi kuwa nazo, lakini najua kuna mtu anatoka kwenye ibada anaenda kuwa na encounter. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa kwenye chumba cha maombi na kulikuwa kuna binti wa eneo la nje na pale ambapo tupo, alikuwa amepewa ujauzito na mtu afu yule mtu ameukataa. Kwa hiyo tulikuwa sisi tukiomba, yeye anakaa mule ndani analia, haombi. Lakini anasema mimi mkiomba napata amani kwa sababu watu wamenikataa na ujauzito ulikuwa bado hujaonekana kanisani kwao hawajauona. Na alikuwa anaimba praise. Kwa hiyo mchungaji wake angegundua alikuwa anatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anakuja maombi, anakaa analia. Siku wakati tunaomba nikaona kanzu nyeupe alafu ina upapi hivi umepita mwekundu, ina damu hapa, na nikaona uso nusu. Nikasema namuona Kristo anamfata fulani. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema vile, kweli Kristo alikuwa anaelekea kwake akamshika. Yule dada aliomba kuliko sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba kuliko sisi wote. Sikupanga kuongelea hizi encounter ambazo nilimuona Kristo kwenye maono, lakini naamini nikiziongelea kuna mtu anaenda kumuona Kristo. Nasema kuna mtu anaenda kumuona Yesu leo. Labda wengine watamuonea ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaomba watu watafunika macho yao, wengine watamuona Kristo, wengine wataona upanga, wengine wataona. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anasema pembe yangu umeifanyaje? Pembe yangu umeitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na kufunulia hili kwa utakayelipokea lipokee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uzuri wa kanisa ya ufunuo. Amina. Ukiwa kama mtu wa Mungu unakuwa na pembe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mchawi anapokuja kukuloga, pembe yako wewe ikiwa ndogo, pembe yake ikiwa kubwa, ndo anakuburuza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajua ushindi wa vita yake unategemea utukufu wa pembe yake. Kwa hiyo akasema pembe yangu umeitukuza. Maana yake maadui wakija na pembe zao, mimi nawashinda kutokana na utukufu ulio kwenye pembe yangu. My horn you have exalted.
Like a horn of a unicorn. Unicorn ni nyati. Unajua mnyama pekee anayepigana na simba ni nyati kwa sababu ya uimara wa pembe yake. Pembe za wanyama wengine zilivyokaa zikiwa katika bato zinavunjika, lakini ya nyati imekaa kama ina msingi. Sijui kama umewahi kuona. Pembe ya nyati imeungana hapa katikati, alafu imepinda, ndio inayomuinua simba. Kwa hiyo Daudi anasema pembe yangu umeibadilisha, haijanyoka kama ya wengine, umeipinda, umeiwekea msingi. Kwa ambaye hujajua, Daudi alichukua mawe matano akampiga Goliath na moja, akabakiza manne. Miaka 40 aliyokuwa anatawala aliua majiant wanne. Uongozi wake uliua majiant wanne. Yale mawe yaliyokaa reserve yalikuwa ni ufunuo wa vizazi vinne vya kuua majiant. Pembe yako Mungu akaitukuze kwa jina la Yesu. Nasema pembe yako ikawa ina mafuta kwa jina la Yesu. Watakapokuja usiku wakakute pembe yako imetukuzwa. Your golden horn ina mafuta. Wakijaribu kukushambulia. Niliwahi kufundisha muda mrefu kwamba Israeli kuna kipindi ilikuwa na pembe nne juu, si ndio? Watu wakawa kila wanachojaribu wanashindwa kwa sababu pembe za kichawi zilikaa juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii alipokuwa anaomba ndio akaona kuna pembe zinayoizuia Israeli kutukuka. Sijajua naongea na nani, lakini kuna mtu leo pembe yake inatukuzwa. Kuna mtu leo pembe yake inatukuzwa kama ilivyotukuzwa ya mtumishi wa Mungu Daudi. Mafuta yatashuka juu yako na kila wanaopigana na wewe watapigana na mafuta yako. Biblia inasema touch not the anointed and do my prophets no harm. That means the anointing can fight for you. When you are touched, it is the anointing that it is touched. Upako wako ukakulinde kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo.